Ya kitaifa. Kazi imekuwa nyingi. Prof Janabi ananiuliza, ameniuliza Profesa Janabi, je, timu zetu zote hizi zinazoshiriki ligi kuu zimefanya vipimo vya afya kwa wachezaji wao?
Ndio.
Yasije yakatokea yaliyotokea kwa nani?
Na wewe umepima kiuno?
Na mimi Prof Janabi nakuja sasa hivi kukusalimia huko. Mimi kiuno nimepima, kiuno changu 32.
Aya, asante sana kocha mchezaji. Ano, tunaweza kuendelea na takwimu za Young Africans dhidi ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam, Azam.
Yeah, moja ya mechi nzuri, moja ya mechi nzuri sana kuiangalia jana, na kuna muda kwa uwanjani pale inapigwa filimbi ya half time, unaona kama vile muda umekimbia, yani kama muda umekimbia kuliko hali ambavyo iko uwanjani. Yes, ni mchezo ambao ulikuwa finali na tumeiona na tumeona level ya Yanga walioiweka, tumeona level ya Azam. Ushindani ulikuwa mzuri, lakini Yanga wao wameweza kutumia nafasi vizuri. Kuna maeneo zilikuwa hakuna nafasi, lakini wameilazimisha kuwa nafasi na wakapata magoli na mchezo umeisha 4-1. Lakini wakati mechi inaanza Yanga walianza vizuri sana, japo baadaye Azam wakawa surprise kwa goli la kushtukiza lile. Lakini nakumbuka kabla ya kupoteza mpira tokea Yanga wameanza kupiga pasi ya kwanza, walipiga jumla pasi 29 Yanga kabla kupoteza mpira, na mpira wenyewe ulikuwa ni wa cross. Mlinzi wa Azam akaenda aka block ile cross. Na kiujumla mashambulizi ambayo Yanga waliyatengeneza ni mashambulizi 7, hizo nafasi ambazo wamezitengeneza, nafasi 4 ukizipoteza, wakati Azam wakitengeneza mashambulizi 4 na nafasi moja wakiipoteza. Jumla ambao mashuti Yanga walipiga ni mashuti 8, wakati Azam wakipiga mashuti 9, lakini katika mashuti 8 hayo mashuti 6 ya Yanga yalikuwa on target, na katika 6 on target ambazo zimepatikana ni 4, moja japo moja ni ya kujiweka wenyewe, ile cross ya Boka, beki wa Azam akawa amejifunga. Lakini pia katika eneo lingine ambalo lilikuwa zuri ni kwenye kupossess mpira. Yanga walipiga jumla pasi 450 wakati Azam wakipiga pasi 506. Yanga walikuwa wakipiga pasi za haraka haraka kwenda mbele, lakini kuna muda unaona Azam walikuwa wakipozesha mchezo hasa kipindi cha pili kwa kupiga pasi kwa utaratibu kidogo, square pasi nyingi, wakienda front back pass, wakapiga pasi nyingi zaidi, lakini Yanga pasi zao nyingi zilikuwa zina impact kwa sababu walikuwa wanafika maeneo rahisi, na impact hiyo inakuja kuonyesha wapi? Angalia miguso ndani ya box la mpinzani. Yanga wamefanya mara 20 katika box la Azam, wakati Azam akifanya mara 9 tu katika box la Yanga. Kwa hiyo kama umepiga pasi nyingi, lakini kuelekea mbele na kwenye eneo ambalo ni muhimu zaidi kwenye kufunga magoli, eneo la 18 la mpinzani unakuwa haufiki. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo, lakini pasi zitahesabika kama kawaida. Lakini kwenye upande mwingine ni wa kumwaga maji. Yanga walimwaga maji mara 8, Azam mara 9, na tumeona jinsi ambavyo Boka ana accelerate vizuri, anapiga cross na cross moja imeleta madhara na ikasababisha goli. Lakini kwa upande mwingine kwenye kukokota mpira pia, jana ilikuwa ni mashindano. Ukimuona huku Jibril Sillah anatembea, ukija huku Pacome anatembea, Max anatembea, huku upande wa pili Faisal anatembea. Ilikuwa ni raha sana, udambu udambu, unaona hata uwanjani pale kuna muda unaona mashabiki hawakai. Yani mbali na magoli kuwanyanyua mashabiki, lakini kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vilikuwa vinaleta burudani. Mara Feika upanda mpira kama Zizu, mara huyu kapiga pasi ya kisigino. Kwa hiyo inakuwa tamu kuleta ile hamasa ya mashabiki. Kwa hiyo unaona dribbles zilikuwa 16 kwa upande wa Yanga na 12 kwa upande wa Azam. Lakini kwenye kuharibu mipango walifanya interception 9 Yanga, 10 kwa upande wa Azam. Lakini kwenye kuondoa hatari Yanga waliondoa hatari 6, 10 kwa upande wa Azam. Na kwenye kuokoa michomo, saves zilikuwa 2 kwa upande wa goalkeeper wa Azam, na tumeona baadhi ya save ambazo amezifanya. Lakini pia Diarra kuna mpira mmoja alicatch vizuri hivi kama nini ingewezekana kwa hivyo. Lakini kwenye upande wa pressing pia Yanga wana energy sana ya kwenda kuweka msukumo mbele, ili waweze kupokonya mpira wakiwa juu, na hiyo pia inawafanya wapinzani wasiwe na uhuru wa kufanya vitu vyao kwa wingi. Energy hiyo ni kubwa, na unaona Dube anaweza hiyo kazi, Azizi anaweza, Max anaweza. Walifanya mara 18 Wakati Azam akifanya mara 6 tu. Mara nyingi Azam walikuwa wakiwasubiri Yanga katikati waweze kuwakabia hapo, lakini mipira ambayo ilizuiwa kwa blocks zilikuwa 2 kwa upande wa Yanga, 3 kwa upande wa Azam. Lakini pia faulo zilikuwa nyingi jana, kadi zimetembea. Lakini pia kiatu kimetembea pia. Yanga alifanyiwa faulo mara 14 wakati Azam akifanyiwa faulo mara 8. Lakini kwa upande wa Diarra, kwenye mipira yake mirefu sasa hivi kuna kaubora kidogo kamepungua. Mipira mingi amekuwa akipoteza, hata mechi iliyopita alipoteza pia mipira mingi mirefu. Lakini pia kuna kitu anakitengeneza Diarra na Dube, kama kitakuja kukliki vizuri, naamini msimu huu Diarra anaweza akapata assist hata 2-3 kutoka kwa Dube, kwa jinsi ambavyo amekuwa akimkadiria. Sawa, kuna mipira baadhi nguvu inakuwa kubwa kidogo, Dube anashindwa kuicontrol, lakini kama wataendelea vile, naamini Dube anaweza akapata assist kwa Diarra na akafunga magoli kwa mtindo ule, na hasa kwa zile timu ambazo zinakuja kukabia juu kabisa. Diarra anaweza akadondosha mpira katikati ya kipa na eneo la ulinzi, alafu kama kuna striker mzuri kama Dube ambaye anafanya mikimbio ile, anaweza akafanya kitu. Kwa hiyo numbers bado zinambeba Yanga, kacheza vizuri, katengeneza nafasi nyingi, katumia nafasi na ana uwezo wa kubadilisha sehemu ambayo si nafasi ikawa nafasi. Hiyo ni advantage kwake, na mechi imeisha hivyo. Na mwisho wa siku ambaye alikuwa bora uwanjani ambaye ni Yanga amedeserve kuwa bingwa na amechukua ubingwa kibabe. Na Yanga kumbuka, tokea pre-season imeanza mechi zake zote ambazo tumeziona kapoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Augsburg, lakini karuhusu magoli mangapi? Augsburg mawili, APR moja na kwa Azam moja. Magoli 4.
Nani Red Arrow, Red Arrow sio APR.
Yes, Red Arrow moja, magoli 4 naye amefunga almost goli 11. Kwa hiyo unaweza kaona jinsi gani ambavyo wako na safu nzuri ya ushambuliaji. Sawa, wanaruhusu magoli lakini si mengi kutokana na ratio, lakini clean sheet hapo wanazo almost 3 katika mechi 5. Kwa bado Yanga ni ile ile, imeongezea ubora na tunaamini inaenda ku maintain nafasi yake. Yanga ameweka standard fulani hivi kwamba wewe ukitaka uwe bora nifikie mimi kwanza, sio uende juu, nifikie mimi kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo timu zote ambazo zinacheza na Yanga zinajitahidi kufika pale walipo. Lazima tuwasifie, tuwape maua yao. Yanga wana timu nzuri katika ukanda huu, naweza nikasema Afrika Mashariki na Kati.
Sawa, hizo ni takwimu kwa upande wa mechi ambazo zilichezwa hapo jana, mechi za au tunaweza kusema ni wakubwa ambao wanakwenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga pamoja na Azam.
Wakubwa Na ilikuwa na hadhi ya CAF Champions League ile.
Sure, na tukianzia hapo Nasir Khalfan, kwa takriban miaka mitatu unaweza kuona hizi timu zimekuwa zikikutana mara kwa mara, lakini tunaweza tukairate kwa namna gani kwa wakubwa hawa wakikutana, kile ambacho kinafanyika uwanjani?
Mechi yao inakuwa nzuri, inakuwa na ushindani, ufundi, lakini kuna utafu ambao huwa unapatikana kwenye mechi kubwa. Lakini nafikiri Azam ni kama inawezekana akawa anacheza na hisia sana, yani kama kuna ile kupania sana mechi, na ndio maana kuna baadhi ya vitu vikitokea huwa wanatoka mchezoni kirahisi. Mfano jana unaona mechi ilianza haikuwa mbaya kwa upande wao mpaka wao wakaanza kupata goli wao, lakini baada ya kuruhusu lile goli kila kitu kikaanza kuharibikia kuanzia pale. Unaona hata Diaby alivyojifunga ni kama alitoka tena mchezoni akaenda kucheza rafu ambayo haikuwa na ulazima. Kwao ni kama Azam walikuwa wanacheza na hisia sana, na watu wengi wanalaumu system ambayo aliingia nayo Dabo ya kuanza na back three, lakini kiuhalisia issue haikuwa muundo wa timu, issue ilikuwa ni uwajibikaji wa wachezaji. Kwa ajili Azam wakicheza na back four, mara nyingi wanaobaki nyuma ni masenta back wawili peke yake, alafu wide kule kunakuwa kupo open sana. Sasa alichokuwa nakijaribu Dabo jana ni at least kubaki na masenta back watatu, ili kule wide kuwe kuna wachezaji ambao watakuwa wanakabiliana na kuzuia hayo mashambulizi ambayo yatatokea pembeni. Lakini nafikiri walipofeli Azam ni mawingback wao walikuwa hawawasaidii kazi vizuri wale masenta back watatu, Lusajo pamoja na Sidibe ambaye ilianza. Angalia mfano hata goli la kujifunga la Yoro, wakati Boka anafanya ile run, Lusajo alikuwa sehemu ya kukabiliana na Boka, ni kama alikuwa anasindikiza tu, kulikuwa hakuna ule uwajibikaji wa moja kwa moja. Na ni hivyo hivyo pia upande wa Sidibe pia alikuwa hafanikiwi sana kumstop fullback wa Young Africans. Kwa hiyo ule uwajibikaji wa wale mawingback wawili ulikuwa mdogo sana. Matokeo yake wale mabeki watatu wakawa wanalazimika kukava eneo kubwa sana, wakawa hawana usaidizi mzuri.
Matokeo yake hiyo advantage ya kusema ya kuzuia na watu wengi ikawa haionekani, lakini lengo
Tunarudi.